بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tufikia موضوع تفاضل أسماء الله وصفاته، Kutofautiana katika ubora na fadhila baina ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Bimaana kuna majina mengine fadhila yake ni kubwa zaidi kuliko majina mengine, kama vile kuna sifa nyingine ni bora kuliko sifa nyingine baina ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال: لقد دلت نصوص الكتاب والسنة على تفاضل أسماء الله الحسنى وصفاته العليا. Kwa dalili za nusus za Quran na Sunna kuna kutofautisha katika ubora baina ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake tukufu, bimaana nyingine ni bora kuliko nyingine. بل ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن لله اسما أعظم إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. بل متوم صلى الله عليه وسلم ametutajia katika hadithi sahih ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake kuna jina moja ndiyo tukufu kabisa, ndiyo bora kabisa. Anapoombwa nalo jina hilo huitikia maombi, na akiombwa chochote kile humpa mja wake. ومن قال بعدم تفاضل الأسماء الحسنى فقوله مجانب للصواب. Na yule anayesema kuwa hakuna tofauti katika ubora kwenye majina ya Allah matukufu, basi kauli yake iko mbali na usawa, si kauli ya sawa. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، شيخ الإسلام ومفتي الأنام ابن تيمية رحمه الله تعالى سم: وقول من قال صفات الله لا تتفاضل ونحو ذلك قول لا دليل عليه. قول wale wanaosema kuwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hazipishani katika ubora na mfano wake ni kauli ambayo haina dalili. وكما أن أسماءه وصفاته متنوعة فهي أيضا متفاضلة كما دل على ذلك الكتاب والسنة والإجماع مع العقل. Na kama vile majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake kuna majina mbalimbali na sifa mbalimbali. Kwa mfano jina la Ar-Rahman si sawa maana yake na sifa au na jina Al-Jabbar, jazakallahu khairan. Na jina kwa mfano la Al-Aziz si sawa sawa na jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mutakabbir. Kwa haya majina yako aina mbalimbali na sifa za Allah ziko aina mbalimbali. Kwa kama vile majina ya Allah yako mingi na kadhalika sifa zake kadhalika katika ubora za tofautiana, kama ilivyokuja dalili katika Quran na Sunna, bali na ijma' na akili. قال الشيخ عبد الرزاق: والدلائل على ثبوت التفاضل في أسماء الله جل وعلا كثيرة.
Na dalili zinazothibitisha kutofautiana katika ubora baina ya majina ya Allah ni nyingi sana. ومن هذه الدلائل ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في الأخبار الصحيحة أن لله اسما أعظم إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. ولا ريب أن هذه فضيلة عظيمة اختص بها هذا الاسم الذي وصف بأنه اسم الله الأعظم. Na katika dalili zinazothibitisha tofauti katika ubora baina ya majina ya Allah ni hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sahih, na si hadithi moja, ni kadha kama tutakavyoziona, kuwa Allah ana jina tukufu moja ambalo ndiyo jina bora kabisa. Akiombwa nalo jina hilo huitikia na kumpa yule mja anachokitaka. Asema na hakuna shaka kuwa ubora huu mkubwa sana umehusishwa kwa hili jina moja ambalo limesifiwa kwa hii sifa Ismullahi al-A'zam, lile jina la Allah tukufu zaidi, lilo bora zaidi, ndio linalokusudiwa hapa, limekusudiwa na limehusishwa na huu ubora. Kwa hii tayari ni dalili ya kuwa hili jina ni bora kuliko mingine. ولعلنا نقف على طرف من الأحاديث الواردة في ذلك، ثم نقف بعد ذلك على كلام بعض أهل العلم في تعيينه. Sasa tukataja baadhi ya hizi hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam kuhusu swala hili, kisha kutakuwa na kisimamo hapo katika maneno wanaovioni katika kutaja hilo jina ni lipi, hilo jina ambalo ni tukufu kuliko yote ni lipi. روى الإمام أحمد في المسند وأبو داود والنسائي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، هو صحابة alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akatawassal kwake yeye kwa majina haya matukufu ya Allah na sifa hizi tukufu, akasema: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak almannan badi'u as-samawati wal ard dhul jalali wal ikram. Mtume sallam alipomsikia huyu sahaba akisema maneno haya akasema: laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Akamwambia yule sahaba, umemwomba Allah kwa jina lake tukufu ambalo akiombwa nalo humpa mja wake na huitikia ile maombi yake. وزاد أبو داود والنسائي في آخره يا حي يا قيوم، يعني بعد ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، kaongeza na majina mawili. Mtume sallam akamwambia maneno haya. Kwa mfano tutataja hapa kwa kuna ikhtilafu baina wanaovyuoni, je, hilo jina lilokusudiwa hapa ndipo? So kuna majina kadhaa yametajwa hapa katika hii hadithi. Basi ikiwa hukufahamu ni lipi haya maneno huyo sahaba aliyoombea nayo kupitia majina haya matukufu, basi yashike, liko hapa hilo jina. Katika haya majina yaliyotajwa ni mmoja katika Mtume sana mwambia hivyo, kwa umemuomba Allah kwa jina lake tukufu ambalo akiombwa nalo huitikia, basi itakuwa liko katika hizi sentensi hapa ya hizi tahamid alizozitanguliza huyo sahaba. Ni lipi? Tutaona hapa mbele maneno wanaovioni. وروى ابن ماجه والحاكم وغيرهما عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب في ثلاث سور من Quran، في البقرة وآل عمران وطه. Mtume صلى الله عليه وسلم jina la Allah lile tukufu kabisa, anapoomba nalo huitikia maombi na kumkubalia mja wake dua yake, lipo katika hizi sura, Suratul Baqara Wallahu a'lam. Kama tutakavyoona mbele hapo mnaovioni, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Sababu majina yao katika hiyo hadithi tulitangulia hapo kuitaja, ya hayyu ya qayyum. Kisha Mtume sallam akasema wa Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Pia imetajwa al-hayyu al-qayyum. Wa Taha wa anat al-wujuh lil-hayy al-qayyum. Ndio maana wanaovyuoni wengine wakaenda kuwa al-hayyu al-qayyum ndio jina linalokusudiwa hapa, sababu hii hadithi hapa juu imetaja ya hayyu ya qayyum katika riwaya, na hapa Mtume sallam ataja haswa katika sura al-Baqara na Ali Imran na Taha, jina liko hapa. Hii ni kauli katika kauli za wanaovyuoni katika kuainisha hili jina. Ingawa pia tukisema jina la Allah liko katika majina na sura zote zilizotajwa. Hizi sura zote zilizotajwa hapo pia jina la Allah lipo ambalo limetajwa pale juu. وروى الإمام أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه عن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها، جزاك الله خيرا رفع الله قدرك، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اسم الله الأعظم في هاتين الآيتين، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وفاتحة آل عمران ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema jina tukufu la Allah lipo katika hizi aya mbili. Ya kwanza katika sura al-Baqara, wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, na ya pili katika sura al-Imran, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hii pia ni hadithi ambayo bimajmu'i turuqihi baadhi ya wanavyuoni waitilia nguvu. قال وروى أحمد وأصحاب السنن وابن حبان في صحيحه عن بريدة رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، والصحابة aliposema maneno haya Mtume sallam akamwambia au akasema, laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Huyu sahaba katika haya maneno amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake tukufu ambalo akiombwa nalo hutoa na akiombwa nalo huitikia maombi. Amesema, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa katika haya maneno hapa kuna jina la Allah subhanahu wa ta'ala lilokusudiwa hapa na Mtume sallam. فهذه بعض الأحاديث الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم في ذكر اسم الله الأعظم. Kwa hapa sema hizi ni baadhi ya hadithi zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam katika kutaja jina la Allah tukufu lile lilokusudiwa moja, alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta, wa li ajli dha kana lihadha al-ismi wa ma'rifatihi wal bahth anhu sha'nun 'azim 'inda ahli al-'ilmi, ولهم في هذا أبحاث عديدة مختصرة ومطولة. وسبب يوتكف وهلجينا أهل العلم wakajishughulisha katika kufanya bahthi na utafiti kudhibiti hili jina ni gani lilokusudiwa hapa. Kuna wengine walioandika vitabu kwa ikhtisar, kwa kifupi, kuna wengine walioandika vitabu kwa urefu, na kuna wengine pia wameandika vitabu kwa urefu ndani yake wakajaza khuzabalat. Wanaovioni lakini ndajaza khuzabalat ambazo ukisoma badala ya kuongoka wewe wapotea, na visa vya uongo uongo pia vimetajwa ndani kama Suyuti tutakavyoona mbele. So Suyuti alikuwa sufi, ndani yake kajaza visa vya uongo uongo vya ajabu kule ndani. Ukiangalia hicho kitabu chake zungumza maneno haya. قال الشوكاني رحمه الله تعالى في كتابه تحفة الذاكرين: وقد اختلف في تعيين الاسم الأعظم على نحو 40 قولا قد أفردها السيوطي بالتصنيف. السيوطي رحمه الله تعالى ametaja hizi aqwal ingawa hazifiki 40 kama alivyotaja al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala. Sema mekhtalifiana wanavyuoni katika kuainisha lile jina tukufu kwa kauli 40, kauli 40 za wanavyuoni. Na As-Suyuti rahimahullah ta'ala akazikusanya hizi aqwal katika kitabu kimoja. الشيخ عبد الرزاق ولم يذكر السيوطي في كتابه الذي أفرده في ذلك والذي أسماه الدر المنظم في الاسم الأعظم سوى 20 قولا. Baada ya kupitia hicho kitabu Sheikh asema ametaja kauli 20, si 40, ni 20. وكثير منها ضعفه ظاهر لعدم قيام دليل عليه من الكتاب والسنة. Na nyingi katika zile aqwal ni udhaifu wake uko wazi sababu ya kutosimama dalili katika Qur'an wala Sunna. Bal fi ba'dha takallufun dhahirun wa shatatun bayyinun, bali katika baadhi ya aqwal kuna kujikalifisha wazi kabisa. Mtu ajikalifisha lazima ataje jina fulani liwepo na makosa ya wazi. Wa baadhi almutasawwifa lahum fi hadha albab abatil kathiratun la yultafatu ila shay'in minha. Na baadhi ya masufi katika mlango huu wana batili nyingi sana, mtu asitizame wala siwe na habari nao. Wana visa vya ajabu ajabu haya. Wayuriduna fi dhalika haditha mawdu'a wa atharan mukhtara'ah, takuta hadith mawdu' na hili walijua wao ama khurafi hao wajua kama watumia hadith mawdu' na hadith batila, athar wamezitunga, wajua hilo. Nitawapeni mfano. Kila ikifika wakati wa maulidi watatoa hadithi ya awwal ma khalaqa Allah ya Jabir nur nabiyika, ya hadithi mawdhu', na wao wajua kama mawdhu', lakini itatolewa maulidi ijayo pia. Na kisa kingine cha uongo kwa Adam alayhi salam alipotaka kutubia akaangalia kwenye arsha akaona kwa Muhammad Rasulullah, akatawassal kupitia kwa Mtume sallam ndio akasamehewa. Hakuna hadithi na maulidi ijayo itatajwa. Sijui mfahamu, hakuna hadithi, na yule anayezungumza yuwajua hakuna, lakini atawatajia sasa wale wanaosikiliza maskini wasiojielewa, wale waenda na maji tu, wachukua tu wao waenda, hawajui. Waweza kutajiwa vitabu wewe hujavisikia maisha yako, hujui utavitoa wapi. Kwani ami kwa mfano ukimtajia sasa hivi naweza kutajia vitabu kama 10 hivi, hata mtunge majina kara kara wewe katika hapa, kama unsikia kunazi za uzo ujikuna kichwa, hujui chochote kinachozungumzwa pale, basi tutoka pale sio msikia vyombo bwana, kumbe umedanganywa mwanzo mpaka mwisho, umedanganywa tu. Na jamaa hufanya hivyo, jamaa hufanya hivyo, wakapelekwa katika upotofu maskini bila wao kujifahamu. Na wengine wakataasab, ukasirika, wakiambia sasa wewe wadanganywa, watolewa taka masikioni, wataka kuendelea kudanganywa. Na visa vya uongo vingi sana vitunga katika masala haya, vingi tu. Kwa hiyo mara nyingi utawapata hawaaminiki katika nukulu wanazonukuu. Aslan kunukuu ni nadra, kunukuu hadithi za Mtume sana ni nadra, na pia wanazozinukuu pia zatakaziwekwe alama ya swali, kuwa makini sana kuwa je, anachokisema ni kweli kimethubutu ama la. Angalia makini, utakuta kuwa mara nyingi hutunga kisha wakaweka. Wa qasasan munkara, utakuta visa vya ajabu munkara vyatolewa pale. Yakhdauna biha awam almuslimin, hivi ndivyo wanavyohadaa na kuwadanganya awam katika Waislamu. Na wengi wale watetezi wale na fujo jingi na matusi na nini, ukiwaangalia makini utakuta kuwa ni awam tu, ni watu ambao wamekulia inna wajadna abana kadhalika yafalun. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli, wakiambiwa njooni kwa yale aliyoteremsha Allah na kwa Mtume sallallahu qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana, Tumetosheleka na kile tulichopata nacho baba zetu. Na mmoja anamsikia sema kuwa usipofuata ya baba zako wewe utapotea. Qur'ani yasema awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Hiyo ndio Qur'ani yasema hivyo. Hata ikiwa basi babu zako hawajui chochote, na kweli usikatae. Pengine hapa kwetu tuseme mfano babu zetu wale waliokuja hapa tuseme wakawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia kueneza dini. Ukiangalia makini utakuta walikuwa ni wafanyabiashara, si watu ambao tuseme walikuwa ni maulama wamekuja rasmi kwa ajili ya kueneza dini. Sasa sisi tunasema kuwa lau kama Waislamu wangekuja hizi pwani hizi kwa nia ya kueneza dini, hii dini ingekuwa mbali sana. Lakini alhamdulillah kwa ule muamala mzuri wanaamilia na watu na kuzungumza na watu vizuri, ikawa ni sababu ya watu wengi kuingia katika dini. Lakini wao hawakuja kama walinganizi katika dini, wamekuja kama wafanyabiashara. Sasa babu yako mfanyabiashara bwana, waja kumtolea yeye ndio istishhad. Lau kama ingelikuwa baba yako au babu yako ni kama Yaqub na Ibrahim, tungesema sawa, wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Sasa itakuwa sawa. Fahamu? Lau kama ingelikuwa ni wanaovyuoni katika sunna wafuata haki, basi wewe wafuata kwa ile haki waliokuwa nayo. Lakini usitoe hoja ya kuwa wewe wafuata babu zako wakati ni watu ambao walikuwa hawajijui maskini. Sasa walikuwa katika upotofu, walikuwa hawajui wao kama wako katika upotofu. Allah awasamee kule waliko, lakini wewe sasa ushabainikiwa, usawa ni kufuata njia sawa, si ubakie kule kule uliko kutoka zamani basi washikilia tu. La, makosa wayaona yako wazi, wachana naye. Na shekhe wako ukimwona mrongo mrongo, achana naye. Bwana, hii hadithi iko hakuna, mbona waitoa mbele za watu kisha usemi hakuna? Hawajua bwana, lazima watu tuwa huyo bwana kudanganya. Kwa mfano shekhe aje kutolea kisa kuwa kuna shekhe fulani alikuwa kwetu hapa, huyo hajawahi kulala maisha yake, mke wake anaishi naye mpaka ankufa, kumuona kilala hata siku moja. Sijuelewa. Mwacheka na watu tolewa visa hivyo bwana hapa kwetu. Na jamaa wamekaa hivi, walii mkubwa huyo. Kuna walii zaidi ya Mtume Muhammad sallam. Asema wa ana usalli wa anam. Awaambia wale masahaba, mmoja alisema wa ana la aqumu al-layla kulla, mtasimama usiku mzima. Mwambia ana usalli wa arqudu, na mimi pia naswali na lala. Na huyu ni Mtume Muhammad sallam. Sasa kuna walii zaidi ya Mtume Muhammad, yani huwezi kumwambia shekhe kidogo kidogo, da wali anamshinda mtume. Na swali tunauliza, maana hii hadithi Mtume sasa mimi naswali na lala. Na akawakataza wale kusema nini, mtaswali usiku mzima bila ya kulala. Akasema la la la, usifanye hivyo. Bali na akatoa mfano Mtume sallam wa bora ya swala za usiku ya nani? Nabii Allah Daud, namna alivyokuwa akigawanya usiku wake na wakati wa kulala iwaweka, wa inna lijasadika alayka haqa, na mwili pia una nini? Una haki. Mwanzo mbali na kusema kuwa mwili una haki na hivi ndivyo kwa Mtume sallam, hivi kiakili timamu tu wewe ya kuzaliwa, kuna binadamu halali maisha yake yeye halali, hajaonekana hata siku moja usiku alala. Basi huo mvivu sana, labda mtana ameugeuza usiku, ule mchana wake wote yualala, labda wewe hivyo. Na hii pesa itakuwa ni makosa, salatu dhuhuri, asri mpaka magharibi yalala. Sasa ukiona shekhe akwambia kama hivyo, hilo vunga la kwanza ushapewa. Shekhe hapa kidogo antupeleka huku siku. Siku ya pili waje kuambiwa mtu amfufuka mfano hivi akapiga shahada. Hii ya pili. Haya. Wacha tuseme anteleza hapa kidogo hapa anteleza. Siku ya tatu wapigwa nyingine, asemezea uongo Mtume sallam. Sasa wewe hutia akili basi. Allah amekupa akili pia kupambanua. Fungua kichwa chako, sikiliza makini, utajua hapa hii si sawa hii. Naona kama tudanganywa sana. Sasa ikiwa haya ninayajua, kuna mengine mangapi siyajui kama nadanganywa. Sasa mimi sina elimu. Lakini kuna yale ambayo wewe yaona wazi. Kwa hiyo hawa mabwana wana mengi wanaoyazua haya, kuwadanganya awamu katika wayaghuruna biha juhalahum, Huwaghuri wale wajinga wao maskini wasiojua, wale majahili wasiojua, basi wakawaingiza katika mambo kama hayo. Ama ukamuona shekhe wansimama kwambia wali hazuriwi bila ruhusa yake, na una hakika unkujapo bila ruhusa yake. Sijui fahamu. Kwenda kwenye kaburi waambia huyu wali huyu hazuriwi bila ruhusa yake. Sasa mbona mimi nakuja bila ruhusa yake, hakunipa ruhusa, mmekuja mimi. Ukaona hapa jamaa huyu kidogo atakutupeleka siku. Lakini hivi ndivyo wanavyowaghuri wale wasiofahamu katika wao. Lakini pole pole, kitu kibaya ni kitu kimoja kwenu kitakuja kuwaumiza. Hawa watu mnaowadanganya siku wakija kujua kuwa ni waongo nyinyi, watawachukia sana. Wallahi atawachukia sana. Kumbe miaka yote alikuwa ukinienjoy bwana, wanichezea bwana wazi wazi. Siku hiyo atakapo kidogo anapata fahamu, atajua mpoteza umri wangu mrefu katika mambo yasiyokuwa na maana. Walwajibu ala kulli muslimin an yakuna ala haytatin wa hadharin min alwuqu'i fi ifki haula'i wa batilihim. Wajib ni juu ya kila Muislamu awe na hadhari sana, ajichunge sana na tahadhari kutokamana na kutumbukia katika uzushi wao hawa na batili yao na uongo wao. Chunga sana, sababu utatungiwa visa vya ajabu ajabu. Kuna watu ni kama ni washajiweka kuwa wao washaingia peponi. Mimi alafu nashangaa eti kuna watu wasema wale wajiona wao washaingia. Lini tunsema sisi kuwa tuko peponi? Nani ambaye wajijua? Hakuna mtu yajua amali yake akubaliwe kubaliwe, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu husema haswa siku ya kiyama, bwana mimi nitaka niwe na mtu fulani bwana. Yani kama ushamhukumia yule mtu endapo enda peponi yule. Na ni mtu wa kawaida tu, hajapewa shahada ya Mtume sallam kwa wahi kutoka kwa Allah kuwa huyu enda peponi. Lakini jamaa wakahukumiana hivyo. Na watu wakafanya kama ni mzaha lile jambo. Unaona? Kama yule mmoja sasa mimi nitajiingiza katikati, kisha watu wakiwa enda peponi, ile malaika akiuliza na wewe watokea wapi? Asema wale wenzake atamwambia huyu achana naye tu apite pite, wewe wafikiri mferi hapa. Wewe vipi? Vipi? Yaani peponi watu waingia namna hiyo? Wallahi balaa tu hii. Yaani tutapita nayo, mwachana nayo. Yaani yule malaika ambiwa kama ambaye yani ni mahali maskani maskani hivi. Alafu mtu ankaa asikiliza, tikisa kichwa, sema kweli ni machezo nyinyi na dini. Yaani mambo ya dini mwachukulia ni mambo ya mchezo tu, yani kusema sema hivi. Na haya mimi nazungumza mweza kuona wallahi alazim siyatungi, haya yazungumzwa wazi. Sasa Ahlus-Sunna wamekuja kuerevusha nyinyi, msikubali kila kitu mwambiwa tu mkubali mkubali. Kuna mengine pima. Hii hapa kidogo sioni kama yako sawa. Kwa mtu awe na tahadhari sana na dini yake. Inna min ashhari al-aqwali fi ta'yin al-ism al-a'zam wa awlaha bis-sawab wa aqrabuha lil-adillati. Sheikh hapa atataja zile aqwali ambazo ziko karibu zaidi na usawa katika kuliainisha lile jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ndio lilokusudiwa hapa. Asema katika kauli mashuhuri la kuainisha ili jina tukufu na lile ambalo Allah akiombwa nalo huitikia maombi, kauli ambayo iko karibu au zaidi na usawa na karibu zaidi na dalil, huwa anna al-isma al-a'zam huwa Allah, kwa jina tukufu kabisa la Allah ni Allah, hiyo jina Allah. Wa ila hadha al-qawl dhahaba jam'un min ahli al-ilm, na kwa kauli hiyo amekuwa na kikundi cha wanaovyuoni. Tayib, kwa maelezo gani itakuwa ni jina Allah? Sikiliza. Qala al-Imam Abu Abdullah ibn Manda fi kitabihi at-Tauhid. Ibn Manda rahimahullah ta'ala katika aimatu salaf ana kitabu chake at-Tauhid, na kadhalika ana ar-radd ala al-Jahmiyya, mwanachuoni mkubwa katika ulama as-salaf, na familia yao pia walikuwa ni wanaovyuoni abnau Manda, wengi wametoka katika wanaovyuoni katika karne nyingi za kuendelea, katika familia yao walitoka wanaovyuoni. Ibn Manda Abu Abdullah rahimahullah ta'ala.
وقد اختار فيه أن اسم الله الأعظم هو الله. Ibn Manda rahimahullah amechagua hili jina la Allah ndio jina tukufu la Allah. Qala fasmuhu Allah ma'rifatu dhatihi. Allah hili jina ndio linalotujuza sisi dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. منع الله عز وجل خلقه أن يتسمى به أحد من خلقه أو يدعى باسمه إله من دونه. Ukitizama Allah subhanahu wa ta'ala amezuia hakuna mwanadamu yoyote anayejiita Allah. Hata Firaun pia kujiita Allah. Hili jina ambakia nalo ni yeye peke yake. A'rafu al-ma'arif ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna Mungu yoyote aliyeabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala aliitwa kwa jina hili Allah. Hakuna. Ja'alahu awwal al-iman. Ukitaka kuingia katika iman, kitu cha kwanza la ilaha illa Allah. Wa amud al-islam, na ndio nguzo ya Uislamu, sababu shahada la ilaha illa Allah ndio inayokuingiza wewe katika Uislamu. Wa kalimat al-haqq wal ikhlas, na ndio kalima ya haki, ndio kalima ya ikhlas, la ilaha illa Allah. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, ay shahida bi la ilaha illa Allah. Na ndio kalimatu al-ikhlas. Wa mukhalafat al-adad wal ishrak bihi wal ishrak fihi, na hili jina la khalifu wote wale wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wana khalifu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yahtajizu alqa'ila min alqatl, anapotamka hili jina yule anayetamka hili jina ajihifadhi nafsi yake kutokana na kuuawa, sababu haifai kumuua anayetamka la ilaha illa Allah. Mtume sana fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam. Wa bihi yuftatahu alfara'id, na kwa jina hili ndio watu hufunguza faraidh. Ukitaka kuingia katika swala sema nini? Allahu akbar. Wa tan'aqidu al-iman, iman hupatikana kwa hili jina kama tulivyotaja. Wa yusta'adhu min ash-shaytan, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Wa bismihi yuftatahu wa yukhtamu al-ashya, tusema nini? Bismillah. Tukifungua vikao vyetu, tukifungua kila kitu sema bismillah. Na kadhalika tufunga vikao vyetu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, subhanaka allahumma wa bihamdika ila akhiri, tabaraka ismuhu wa la ilaha ghayruhu. Kwa hizi sababu Ibn Manda akataja kwa hili jina Allah ndio jina tukufu la Allah linalokusudiwa katika hizi hadithi. ولهذا الاسم الكريم من الخصائص ما ليس لغيره من الأسماء. Sheikh hapa ataongeza faida. Hili jina la Allah lina khasais, limehusishwa na fadhila ambazo haziko kwenye majina mengine. Wa min khasaisihi anna Allah yudhifu sa'ira al-asma'i ilayhi. Katika khasais zake ni kuwa Allah aegemeza majina yote yake kwa jina nani? Allah. Asema nini? Ka kauli walillahi al-asmaul husna. ويقال العزيز الرحمن الكريم والقدوس من أسماء الله. Unaona majina haya yote ni katika majina nani? Ya Allah. Kwa majina yote yarejea kwa jina hili moja la Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuqalu Allahu min asma'ir rahman, lakini hakuna anayesema kwa Allah ni katika majina ya Ar-Rahman, lakini tuseme Ar-Rahman ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. بل إن هذا الاسم الكريم متضمن لجميع معاني الأسماء الحسنى دال عليها إجمالا. Tulizungumzia huku nyuma dalalatu almutabaqa, dalalatu at-tadamun na dalalatu al-iltizam. Nakumbuka vizuri mutabaqa, tadamun na iltizam. Kwa wale ambao walihudhuria siku zetu tutumie ubao hapa sio. Kwa nikizungumza hapa nafikiri nitaeleweka. Sema بل إن هذا الاسم الكريم متضمن لجميع معاني الأسماء الحسنى، يعني ndani yake imebeba maana ya majina yote matukufu, dalun alaiha ijmalan, kwa ijmalan, kwa ujumla maana ya majina yote matukufu yako katika nini? Katika ile jina Allah. Wal asmaul husna tabyin wa tafsilun li sifati ilahiyya, na majina mazuri hubainisha na kuweka wazi sifa zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Falihadhi almaani alazima وغيرها مما اختص به هذا الاسم ذهب غير واحد من أهل العلم إلى اختيار أنه الاسم الأعظم. Kwa sababu haya maana ya adhimu na mengineo iliyohusishwa hili jina, wengi katika wanaovyuoni wakaenda kuchagua hili jina kuwa ndio jina tukufu la Allah. ومما يقوي هذا أن هذا الاسم الكريم قد ورد في جميع الأحاديث التي فيها الإشارة للاسم الأعظم. Na katika yale yanayotilia nguvu hii kauli, ukiangalia zile hadithi zote ambazo Mtume sallama aliposikia yule sahaba akiomba kwa yale majina akasema ameomba kwa jina la Allah tukufu, utaona jina la Allah lipo pale ndani. Katika zote zile utaona jina la Allah lipo pale ndani limetajwa. Qala ومن أهل العلم من ذهب إلى أن الاسم الأعظم هو الحي القيوم. Na wengine wakaenda kwa kauli katika wanaovyuoni kuwa jina la Allah tukufu ni Al-Hayy na Al-Qayyum, haya majina mawili. قال ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه زاد المعاد: فإن صفة الحياة متضمنة لجميع صفات الكمال مستلزمة لها. أسمى هي صفة يا الحياة يا وحي يا الله متضمنة kwa dalalatu التضامن, imebeba ndani yake lijamii sifati الكمال. Au ikiwa yeye ana uhai basi amebeba kila sifa ya ukamilifu. Tena mustalzimatun laha, hii dalalatu aliltizam, haiwezekani kwa yuko hai isipokuwa yeye ndiye Ar-Rahman Ar-Rahim na mengineo katika majina na sifa zake. وصفة القيومية متضمنة لجميع صفات الأفعال. Na sifa al-qayyumiyya usimamizi ndani yake imebeba sifa zote za vitendo. Walihadha كان اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى هو اسم الحي القيوم. Ibn Qayyim yakaenda kwa kauli ya kuwa lile jina tukufu la Allah anapoombwa nalo huitikia ni Al-Hayy Al-Qayyum. Kwa kauli ngapi? Ya pili. Hizi aqwal ndio ziko karibu zaidi na usawa sababu zina dalili. Ya kwanza ni Allah a'rafu al-ma'arif subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni Al-Hayy Al-Qayyum. وقد ورد هذان الاسمان في أكثر الأحاديث التي فيها إشارة إلى الاسم الأعظم. Pia haya majina mawili yamekuja katika hadithi nyingi zilizokuja kuishiria juu ya lile jina tukufu la Allah, kama vile Mtume sallam aliposema jina la Allah ambalo ukiombwa nalo huitikia, leo katika sura tatu itaja Baqara, Al-Imran na Taha. Ukiangalia utakuta ni Al-Hayyul Qayyum kama tulivyotaja mwanzo. Na kadhalika katika ile riwaya ya kwanza tuliyoisoma kuna riwaya sema ya Hayyu ya Qayyum. Kwa hivyo imetajwa katika baadhi ya hizi ahadith zilizokuja katika kuishiria jina hili tukufu. ومن أهل العلم من قال إن الاسم الأعظم جنس لا يراد باسم معين. Na wako katika wanaoviona sema hili jina tukufu ni jinsi ya majina haya Allah, wala haikusudiwi jina maalum. Fa inna asma Allah naw'ani, so majina ya Allah kwa namna mbili. Ahaduhuma ma dalla ala sifatin wahidatin au sifatayn au tadammana awsafan ma'duda. Kuna yale majina ambayo ndani yake amebeba sifa moja au sifa mbili, au ndani yake amebeba sifa kadhaa, sifa kadhaa ndani yake. Wathani ma dalla, na tuliyazungumza huko nyuma, ukirejelea huko nyuma tuliyazungumza na kueleza kuwa kuna baadhi ya majina yamebeba zaidi ya sifa moja. Nafikiri mkumbuka kuna fasla hapa tulisoma kuna majina kama mfano al-hayy, sifa hii ya uhai ndani mutadhamminun ala kathir min al-asma was-sifat, sababu aliyekuwa hai atakuwa na sifa hii, atakuwa na sifa hii, atakuwa na sifa hii, tukataja kule nyuma. Asema wathani ma dalla ala jami'i ma lillahi min sifati al-kamal, na kuna aina ya pili ya majina ambayo yamebeba sifa zote za ukamilifu za Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhammana ma lahu min nu'uti al-'azamati wal-jalali wal-jamal, imebeba ndani yake kila sifa ya utukufu na uzuri. Fahadha an-naw' huwa al-ismu al-a'zam. Aina hii ya pili ya yale majina ambayo yamebeba sifa zote, kama vile sifa al-Hayy al-Qayyum. Unaona al-Hayy al-Qayyum kwa mfano, haya yatakuwa ni katika majina yale yanayokusudiwa hapo. Kadhalika kwa mfano ismu Allah. Kwa hivyo hawa waliokwenda kwa kauli ya tatu wataingiza yote yako ni katika majina yale ambayo Allah akiombwa nayo huitikia. Kwa hivyo wao wamechukulia kuwa ni jinsi Ya majina yale ambayo yana sifa hii yale majina, basi haya ndio yanayokusudiwa hapa. Kila jina ambalo ndani yake limebeba sifa nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala, hilo jina litakuwa ni katika al-ismu al-a'zam. Qala, kwa nini asema hivyo? Asema lima dalla alayhi min al-maani allati hiya a'zamu al-maani wa awsa'uha, sababu yale maana yaliyomo ndani yake ambayo ni maana matukufu zaidi na mapana zaidi. Fallahu ismun a'zam, kwa mfano Allah ni ismun a'zam, sababu imebeba majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, imebeba sifa zote tukufu za Allah. Kadhalika sema wakadha as-samad, jina as-samad kadhalika limebeba maana hayo. وكذلك الحي القيوم، وكذلك الحميد المجيد، وكذلك الكبير العظيم، وكذلك المحيط. Haya yote haya wasema ni katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote yote ambayo majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa nyingi za Allah. Kwa haya wakaenda hawa waliokwenda kwa kauli hii kuwa yote yaingia katika majina ya Allah. Na ukiangalia makini hii kauli pia ina wijhat nadhar qawiya, kwa kuwa zile ahadithi zilizopokelewa kuna majina ambayo yako kule huku hayako, na huku yako huku hayako, kwa kumaanisha kuwa yawezekana kuwa jina lolote ambalo limebeba sifa nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ni ismullahi al-a'zam. Na hii ni kauli ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, mwalimu Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, na Sheikh Al-Bassam sahibu Taysir al-Allam. Yeye amekwenda kauli ya kuwa Allah ni ismullahi al-a'zam, as-Samad, al-Hayy al-Qayyum, al-Hamid al-Majid, al-Kabir al-Azim, al-Muhit, na kila majina ambayo yaenda katika mtindo huu. Kwa hivyo yeye amekwenda kuwa ni jinsi ya haya majina ambayo ndani yake amebeba sifa nyingi za Allah, haya ndio yanayokusudiwa katika hii hadithi. Hii ni kauli ya ngapi? Ya tatu. Kauli ya kwanza tumesema wasema ni nani? Allah. Kauli ya pili wasema Al-Hayy Al-Qayyum. Na kauli ya tatu na tafsiri, wakasema majina ya Allah yamegawanyika mara mbili. Kuna yale ambayo yamebeba sifa chache na kuna yale ambayo yamebeba sifa nyingi ndani yake. Yale yaliyobeba sifa nyingi basi jinsi ya ile ndio inayokusudiwa. Kwa hivyo wakaingiza ndani yake Al-Hayyul Qayyum, jina la Allah, As-Samad, Al-Hamidul Majid, Al-Kabirul Azim. Na hii pia kauli kama tulivyotaja, ukirudi katika zile hadith utakuta pia ina wijhat nadhar qawiyya. Ndio maana Sheikh hapa akasema hizi kauli tatu ndio ziko karibu zaidi na usawa, sababu dalili zatia nguvu katika kauli hizi. Fahadhi al-aqwalu thalatha hiya aula ma qila fi al-ism al-a'zam, hizi kauli tatu ndio aula ya zile zilizotajwa katika kuainisha lile jina bora la Allah tukufu kabisa. Wa ala kullin fahadhihi mas'alatun au fahadhihi mas'alatu ijtihadin li'adami wurudi dalilin qat'i ad-dalalati ala at-ta'yin yajibu an yusara ilayhi. Ala kullin hani mas'ala ijtihad, hakuna dalili ya kukata imekuja kutaja kuwa ni jina hili na kuliainisha itakuwa ni wajibu kwa watu kurejea katika hiyo dalili, hakuna. Illa anna man da'a Allah bil ad'iyati al mutaqaddima faqad da'ahu bismi al-a'zam, na kama tulivyotaja pale mwanzo zile ahadith ambazo Mtume sallam aliwasikia masahaba wakiomba tulizozitaja hapo nyuma, akasema kuwa huyu amemuomba Allah kwa jina tukufu, basi ukiomba na zile wewe ushalipata lile jina. Ndio maana nasema katika tawassulat mja anazozifanya anapoomba dua basi atumie zile, sababu pale ndani ndio kuna ismullah al-a'zam kama alivyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nitazirudia inshallah nikimaliza. لإخبار النبي صلى الله عليه وسلم عمن دعا الله بذلك بأنه دعاه باسمه الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. Kwa nini tuseme Mtume sallam ndio alitupa habari kuwa huyu amemuomba Allah kwa lile jina ambalo ni tukufu kabisa, akiomba chochote humpa mja na akiomba huitikia maombi yake. Wallahu wahdahu waliyu tawfiq. Tulitaja hadithi katika hadithi tulizozitaja yule sahaba aliyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi: Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak al-mannan badi'u as-samawati wal ard dhul jalali wal ikram, na ziada ya hayyu ya qayyum. Mtume sana akasema nini?
Laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila au idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Kwa bila shaka hatuna shaka katika hii sentensi ya tawassulat hii aliyofanya sahaba, ndani muna hilo jina, hata kama hakuliainisha Mtume sallam. Kwa hivyo kwa mfano wataka kuomba dua ukatanguliza na hii tawassul ya huyu sahaba kwa haya majina haya, basi wewe umemuomba Allah kwa lile jina ambalo akiomba nalo huitikia. Kushikana nayo ndefu, iandike uhifadhi pole pole, ukirejelea mara 100 hivyo utahifadhi. Wewe wapungukiwa na nini? Alafu wakati wote ukiomba dua yakubaliwa, wataka nini zaidi? Kuna fadhila kama hii? Naam. Waweza kuiona ni sentence moja tu, ukishika basi alhamdulillah. Kila ukiomba dua muombe Allah kwa kupitia majina haya. Hadithi nyingine Mtume sallam aliposema ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bi ajaba fi thalath suwar min al-Quran, katika sura tatu, al-Baqara, fi al-Baqara wa Ali Imran wa Taha. Tukasema katika Baqara Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na katika sura al-Imran alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na katika sura Taha wa'anatil wujuhu lil-hayyil qayyum. Kwa hiyo hadithi inathibitisha al-hayyul qayyum. Tumia haya majina mawili unapomuomba Allah. Kadhalika tumesoma hadithi ismullahi al-a'zam fi hatayn al-ayatayn wa ilahukum ilahu wahid la ilaha ar-rahman ar-rahim, na aya al-Imran Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Na yule bwana aliyeomba dua mwisho kumalizia, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alipomaliza haya maneno Mtume sana akasema nini? Laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Kwa hiyo wewe pia waweza kuomba Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwa mfano an taghfira li. Baada ya kutawassal kwa Allah nisamee madhambi yangu ama nipe kadha wa kadha. Chukua hizi hadith, utakuwa una uhakika. Sasa Mtume sallam ndo alisema una uhakika kuwa katika majina haya yaliyotajwa kuna moja katika yale, ama haya yaliyotajwa yote katika majina hayo. Kwa utawassal kwa Allah kwa majina kama haya, na katawassulat kama hizi zilithubutu katika sunna. Kwa ukishikana na hizi biidhnillah taala, ama kusema kuwa basi kuna jina fulani utarejelea mara 77 ili na kuna wengine utarejelea mara 10,000, utakuwa na kazi hapa. Hii rejelea mara, wewe shikana na hizi tu. Mtume sallam hizi amezishuhudia mwenyewe alayhi salatu wasallam, al-ma'sum amezungumza mwenyewe akasema huyu amemuomba Allah kwa lile jina ambalo ukiombwa nalo yoitikia, shika hapo usipawache. Mtume sallam anasema hivyo, si mimi wala si wewe, wewe shikilia hapo. Ama visa vingine vya kutunga, sijui fulani alifanya hivyo akaambiwa hivi, fulani alifanya hivyo, hizi zingine achana nazo, kama alivyotaja Sheikh hapa. Chunga usije ukapotezwa. Wewe shikilia hapa. Mtume sallam alipothibitisha kuwa huyu hivi alivyoomba amemuomba Allah kwa jina hilo, wataka tena shahada nyingine zaidi ya Mtume Muhammad sallam? Alhamdulillah. Kwa yule anasema kuwa sijui hilo jina ni lipi, si muhimu ikiwa hulijua hilo jina, lakini umesoma hii tawassul aliyotaja sahaba, utakuwa lazima hilo jina umelitaja pale ndani. Ikiwa hukulijua wewe ni lipi, basi pitia maneno haya hao masahaba walipoomba katika hizo dua zao, utakuwa bila shaka umelipata hilo jina. Kwa hiyo utakuwa roho yako baridi kwa biidhnillah, mimi nimelipata lile jina. Na pia maombi yako abshir kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatokurudisha. Bora usifanye haraka. Si naomba naona siitikiwi. Si lazima uitikiwe kwa kile unachokitaka wewe. Pengine kuna shari fulani itakupata Allah akakuondolea, na pengine akupe hicho unachokitaka, na pengine akupe kibora zaidi kuliko hicho unachokitaka wewe, na pengine akuwekee kesho siku ya kiyama wahitaji, akwambie uliomba siku fulani, nilikuwa ninakuwekea leo nakupa. Kama alivyoeleza Mtume sallam, dua ya mu'min haianguki bwana. Ni moja katika haya, ima Allah ampe kile anachokiomba au ampe kibora zaidi kuliko kile alichokiomba, au azuilie shari ambayo ilikuwa impata kama hakuomba ile dua, Allah akamzuilia shari, au ajue kuwa Allah amemwekea kile alichokiomba atampa kesho wakati atakapokuwa yuhitaji sana zile hasanat na njia za kuokoka na moto wa jahannam, Allah ampe. Usiwe na shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yale unaomuomba atakupa, usiwe na shaka. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Mtume sana anasema muombeni Allah mkiwa na yaqini ndani ya nyoyo zenu kuwa Allah atatuitikia. Usimjaribu Allah, usimjaribu. Kumjaribu vipi? Hebu niombe leo nitakubaliwa ama sikubaliwi? Hukubaliwi, wafanya mchezo kweli. Usiseme mimi naomba ngana niangalie, je nitapata ama sipati? Hupati. Mtume sallam amefikia mpaka kusema Allah, la yaqul ahadukum Allahumma ighfir li in shi'ta, asiseme mmoja wenu nisamehe ukitaka, sababu hakuna anayemlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka atakupa, akitaka atakupa, ni yeye subhanahu wa ta'ala. Sasa hii liangalie sisi katika mazungumzo yetu ya kawaida. Waona mtu wamuombea na kuombea Allah subhanahu wa ta'ala kufanyia mambo yako sahali, amin insha Allah, arejea katika yale makatazo, amin insha. Usifunganishe amin na nini na insha Allah. Mtume salama ankataza insha Allah yasemwa katika jambo, kesho tutakutana insha Allah, hiyo mambo mengine si dua. Lakini katika dua sema Allahumma ighfirli, bas liyazima almas'ala. Mtume salama sema azimie katika maombi yake. Na wallahi Allah karim. Mtume salama sema inna Allah hayyun karimun, Allah ni mwingi wa haya mkarimu. Yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Allah yuona haya mja wake akimnyanyulia mikono yake miwili kwake kisha amregeshe sufuri. Hawezi kuregesha sufuri, kwani una kipi basi waomba kikubwa? Na masahaba walipokuwa wakimwambia Rasulullah, idhan tutaongeza katika kuomba, sema Allah subhanahu wa ta'ala a'zam wa akthar. Kuna kitu gani ambacho kitamshinda Allah? Ala kulli shay'in qadir subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana wameligura. Ukipatwa na matatizo yeye aona yuwapambana kweli kweli, kumbe ajui angeketi chini akaswali rakaa mbili akamwomba Allah, kisha ndo akaenda kutafuta zile asbab, Allah atamfanyia wepesi. Na ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam jambo lolote linapomtatiza ukimbilia katika nini? Fazaa ila sala. Na Said Musayyib asema wakati wa salaf hata chumvi ikipungua nyumbani, mwanzo mtu aenda kuswali rakaa mbili amuombe Allah, kisha enda akaitafute, na Allah yuwasaidishia. Leo watu tumekaa maisha magumu, nini ngumu, ile nini, yule yule aliyekupa riziki yako wakati rahisi, yule yule atakupa wakati ni ghali, yule yule subhanahu wa ta'ala. Riziki yako ashakuandikia, usio na wasiwasi, hiyo ina dhamana hiyo. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Hiyo ni dhamana ya Allah. Sote tuamini Mtume sallam ametueleza kila mmoja wetu ameandikiwa riziki yake akiwa katika tumbo la mama, kila mmoja ameandikiwa. Lakini tusiwache kuomba dua jamani. Hili jambo la dua ni muhimu sana sana. Ana baina yetu tuombeane dua, sababu yule anayemuombea ndugu yake an dhahri alghaib amewakilishiwa malaika sema amin walaka bimithlihi, amin, na wewe upate mfano hicho unachomwombea ndugu yako. Hachunga wamwombea nini? Chunga wamwombea nini ndugu yako? Sikia amin walaka bimithlihi. Kwa usiende ukiwa jiombea mabaya, jiombee mwenyewe tu peke yako, usimwombee mwenzako. Na kuna watu wao mpaka yeye hana raha mpaka yeye mwenyewe ajiombea nafsi yake balaa, kama wale wanaojiombea mauti eti kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Mtume sallallahu alayhi wasallam la yatamanna ahadukum al-mauta li dhurrin asaba, astamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara aliyomfikia. Huwezi kujua Allah akikupa umri ukabadilika. Almuhim ad-du'a dua na tawassulati zilithubutu kwa Mtume sallam ni muhimu sana katika kukubaliwa maombi yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.